Kwanza tujitathmini, tunapochelewa. Ndio maana wakulima wetu wanaanza wengine kutorosha mazao, lakini wanakosa soko la mazao yao au bei inaanza kuwa chini. Tumerogwa wapi sisi tusiwe wa kwanza? Hebu tujitathmini na sisi kwenye, kwa mfano, mazao yatakayofuata, mfano msimu ujao wa korosho, lakini na ufuta mwingine tena mwakani, tuwe wa kwanza. Kwani hao wa kwanza wana kitu gani mpaka wao wakawa wa kwanza kufungua minada na sisi tuwe tunafuatia? Pwani ni mkoa mkubwa unaongoza kwa viwanda Tanzania. Kwa nini tusiongoze kwa kwanza sisi kuwa wa kwanza kwenye ufunguaji wa minada?
Wadau wa korosho ambacho tumekuwa tunafanya angalau mwezi wa 9 kila mwaka kujadili namna ya kusimamia zao letu la korosho. Lakini baada ya ufuta kupanuka na kuwa zao la ziada la biashara kwenye mkoa wetu, tukaona pia ni vyema tuwe na kikao cha wadau wa ufuta ambacho kweli hiki ni kikao cha kwanza kwenye mkoa wetu. Tukae tujadiliane ili kuweka taratibu za namna ya kusimamia zao letu, hususan uzalishaji, lakini pia masoko. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio lengo hili la kikao hiki.
Tuko tayari kuhakikisha tunapata mafanikio katika zao letu la ufuta. Ndio sababu wengine mmesafiri kuja hapa. Na leo tumepata mafanikio gani? Aidha kwa kuondoa kero au kwa kuboresha shughuli nzima ya zao letu, na hasa katika tija na bei. Lazima tuwe na tija kwenye uzalishaji, lazima tuwe na ubora wa zao lenyewe, lazima bei iwe nzuri. Hatuwezi kukaa hapa tunazungumzia bei kama utaratibu mzima wa uzalishaji wa ubabaishaji. Najua kuna mada zitawasilishwa hapa. Ni washauri wataalamu, mada nyingi na research mengi, matafiti mengi yamefanyika. Tunachotaka hapa ni solutions, majibu ya kuhakikisha tunapata mafanikio. Tusije kuwasilisha tena hapa mada ambazo hazitusaidii. Tuje tunajua kama ni mbegu zinapatikana wapi, mbegu bora ni zipi, kama ni utaratibu wa kilimo, kilimo bora kinafanyikaje, kama ni utaratibu wa kupata mbolea, ni mbolea gani inayofaa katika maeneo yetu na inapatikana kwa wakati. Kama kuvuna tujue, kama ni ubora, utaratibu tunaotumia kuvuna au kuhifadhi, utaratibu gani ni bora ili mazao yetu yasichanganyike na taka au yawe kwenye ubora unaostahili. Na tujiulize, ubora unapatikanaje? Labda namna tunavyovuna mazao yetu yanavunwa wapi? Je, tunasafisha mashamba yetu? Kuwe na kero tuondoe. Naona kuna TMS, kuna stakabadhi ghalani, tujue utaratibu unaotufaa sisi ni upi. Na kama kuna wenzetu wana zao kama letu wanafanya vizuri, sisi tunashindwa nini? Na kama ufuta unastawi vizuri mkoa wa Pwani na eneo bado lipo, kwa nini nyinyi wananchi mnalima kidogo? Kama soko lipo, shida nini? Hatutaki kuwa matajiri. Mimi ngoja niwaambie, Tanzania ni moja, na kwa mujibu wa katiba kila mwananchi anaruhusiwa kuishi sehemu yoyote ili mradi havunji. Watakuja, watalima, tutabaki kulalamika uzawa, uzawa, uzawa. Ufanye kazi, mwenzako atachukua, lima, si ndio? Watakuja, nyewe mtakuwa ndio mna vishamba vya vidogo vidogo, wenyewe watachukua mashamba na uweze mkalalamika. Mwananchi atakuja, Mtanzania ataruhusiwa kulima. Sasa kilichopo ni sisi kujua changamoto za wananchi wetu ni Zipi tuwasaidie ulime vizuri, upate uwezo, si ndio? Maisha yawe bora. Kwa mimi niseme leo, mimi niweke mwelekeo wangu, dira yangu, mimi nataka matokeo, na kila tunapokutana nione tumepata matokeo zaidi, kiasi cha uzalishaji kiongezeke, ubora wa mazao ufuta uongezeke, bei ziongezeke kulingana na bei ya soko la dunia, utaratibu unaojua, lakini bei ziongezeke, urasimu kwa wananchi uondoke. Sioni kwa nini wananchi wa Rufiji sasa waende kuuza mikoa ya jirani. Kwa nini? Gharama za kusafiri mpaka kule, kwa nini? Kwa mimi niwaambie, wakati naanza kufungua mkutano huu nilisema sisi ni watumishi wa wananchi, tuko hapa kwa ajili ya kuwatumikia. Tuwasikilize kero zenu na ushauri mnaotupa, tutumie utaalamu wetu kuwasaidia kuleta tija. Lakini na nyinyi mkubali kusaidika, mkubali kubadilika. Jamani, tunaelewana? Tunatafuta tija hapa pamoja. Nyie mkipata tija, na sisi tunakuwa salama, na nyie mnakuwa salama, maisha yenu yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo niseme tufanye hivyo, na tunapokuja kwenye vikao kama hivi tuwe tumefanya maandalizi ya kutosha. Hiki sio kikao cha kwanza kufanya michakato. Hiki ni kikao cha kupeana taarifa na kufanya maamuzi na kukubaliana. Michakato tunaifanya wapi? Huko. Hiki sio kikao cha michakato. Tunakuja hapa kama tumefanya utaratibu, tujue bei ikoje, kwa nini tumefikia bei ile, changamoto ikoje, kwa sababu kuna vitu vingine sio vya kulaumiana hapa, kwa sababu havina sababu. Mimi ukisema magunia vifungashio vimechelewa, kwa nini vimechelewa? Hilo ni swala la kikao cha wadau. Eti tumekaa hapa tunazungumza, wewe kweli unakuja leo na present, ulijua mwaka mzima, kwa nini imechelewa? Mbolea imechelewa, kwa nini ichelewa? Hayo ni mambo tunatakiwa sisi tuyafanyie kazi kabla, tusiwapotezee wananchi muda. Jamani, tunaelewana? Lakini tukifanya hivyo watakuja kulalamika hapa, mbolea inachelewa, vifungashio vinachelewa, haifiki kwa wakati. Kuna sehemu nilisema tunabisha hodi, kuna mikoa sitaitaja, lakini naambia tunakuja, ikae sawa sawa, si ndio? Watu waje wajifunze Pwani hapa, ardhi ni nzuri, watu wenye uwezo wapo, mpo, wadau tupo, tupeane muda. Nahitaji ndani ya miezi 6 tuwe tumeshapata mwelekeo wa kuboresha zao la ufuta katika mkoa. Tutakapokutana wakati mwingine tunazungumzia habari nyingine. Udhaifu unakuwa ni usimamizi. Kila sekta ijipange, wataalamu tujipange, vinginevyo tunakutana hapa kufanya nini? Tukakae tunywe kahawa tu, kuna kahawa nzuri, tukakae tunywe kahawa na korosho kule basi, lakini tusipotezee watu muda. Kwa mimi niseme simlaumu mtu yoyote, lakini ninachosema ni kwamba mambo mengi ambayo wananchi wanajaribu zao hili zao hili, hakuna mwongozo. Na kuna pamba ikatoka, ikaja korosho ikatoka, imekuja ufuta nao shida. Sasa lazima tujue tatizo nini, wananchi hawa wasaidiwe.
Lakini namalizia kusema lazima na nyinyi wananchi mfanye wajibu wenu. Na nauliza, nyinyi hamtaki kutajirika? Sasa mimi niwaambie, msipotaka Mkuranga, Kisarawe, Kibiti, Bagamoyo, vyote vya zote vimedhamiria Mafia kuibadilisha Pwani. Tutaangalia kila wilaya ni nini kinaweza kufanyika vizuri zaidi, tuwasaidie. Uwezo upo, lakini na nyie muwe tayari kujituma. Mafanikio yanahitaji kuvuja jasho kidogo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.